La kwanza niseme tu kwamba yani kwa hapa nilipoanzia, muwe wa kweli tu kwamba hali iliyoko hapa hairidhishi. Usimamizi, utendaji, ufuatiliaji hauridhishi. Jengeni hoja yenye mashiko. Waandishi wa habari ni mashahidi, nimezunguka nao, tumekagua vituo vya afya mlivyopewa hela pamoja. Ubungo tumeenda Goba, kituo cha afya kinakamilika, mmepewa hela pamoja. Kituo cha afya Makuburi kinakamilika, mmepewa hela pamoja. Kituo cha afya jana Kinondoni kinakamilika, mmepewa hela pamoja. Kituo cha afya Kawe kinakamilika, mmepewa hela pamoja. Hivi nyinyi mko mkoa gani? Matirio hayo mnaohangaika, mko mkoa gani? Kitengo cha manunuzi mbadilike. Hela hizi rais amezitoa
Kabisa.
Na mimi hapa niko kumthibitishia Mheshimiwa Rais kwamba kazi nzuri ulioifanya, kuna matokeo yanaonekana. Matokeo yasipoonekana wakati hela zipo ni uzembe. Lazima mbadilike. Naomba baada ya ziara yangu, hahitaji posho wala nini, nendeni tu. Baada ya ziara chukueni magari, nendeni Makuburi muone kituo pale, nendeni Kinondoni pale muone kituo, nendeni Goba muone kituo safi kabisa, nendeni Kawe. Mmepewa hela wakati mmoja. Leo tukianza kulalamika habari ya viwanda, Wakatavi atasemaje? Washinyanga, viwanda vyote viko Dar es Salaam, simenti ziko hapa Dar es Salaam, mabati yako Dar es Salaam. Na nyie watu wa manunuzi kuchekacheka na hao wa masupplier, kwa sababu mmewapa kwenye mfumo, mnajuana, ndio mnashindwa kuwa control. Lakini si mnajenga kwa force account? Sasa force account si unaamua kwamba bwana mkuu wa mkoa, tunakosa simenti, pigia Camel, pigia nani Wazo, pigia wapi, kachukua simenti. Tumekosa mabati, pigia nani MM Steel, si wapi, viwanda vyote viko hapa. Naomba baada ya kuondoka hapa mjitafakari, fanyeni kazi usiku na mchana. Na Mheshimiwa Diwani, hakikisha unasimamia watu wako wapate huduma ya afya kwa mujibu wa kalenda ilivyotolewa. Kituo kitakamilika lini? Aibu, mmepewa hela siku moja hapa kuko hivi. Mbutu nimeenda Kigamboni.